Anaweza kusema kwamba uwepo wake kwanza katika kikosi cha Mamelodi Sundowns, pamoja na kwamba hakuwa na nafasi ya kutosha, lakini nimeelezea hapo awali kwamba alikuwa ni mchezaji aliyefika katika kikosi cha Mamelodi akiaminiwa na akiaminika kwamba angeweza kufanya vyema, lakini uwepo wa Keagan Dolly ndio hasa ulipoleta hitilafu za hapa na pale, kwa sababu baada ya Keagan Dolly kuwepo pale, nafasi yake ikaanza kuwa na kuanza kwa kuanzia pembeni, baadaye ikawa ni mchezaji ambaye kupata nafasi kutia ikawa ni ngumu. Na yote hii ni kwamba kwa mtu anayesikiliza au anayefuatilia Mamelodi Sundowns anaweza kusikia kumekuwa na kilio cha wachezaji wengi, hususan wachezaji wa zamani waliocheza soka hapa Afrika Kusini. Nazungumzia wakina Jabu Pule, Jabu Mahlangu, pamoja pia hata na kina Vilakazi, Benedict Vilakazi Sithole. Walisema kwamba Mamelodi Sundowns inafanya vyema, inakusanya wachezaji wengi na kuwachezesha katika timu yao, lakini wengi wao wanaishia kuwa pembeni, na hili linaua sana vipaji. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba kuwepo kwa Neo Maema ndani ya kikosi cha Mamelodi ni dhahiri kwamba ana kipaji kilichokuwa kikubwa sana na uhakika wa kufanya vyema popote pale anapoweza kwenda kucheza. Kwa bahati mbaya ni kwamba ukiwa katika timu ya Mamelodi Sundowns, ni timu ambayo imekusanya vipaji vikubwa sana, na nafasi yako iwapo itatokea umepata majeraha au bahati mbaya ukawa umepata adhabu kama vile ukapata kadi labda tatu, baadaye ukakosa mechi moja au mechi mbili, ujue hiyo nafasi yako kuweza kuirejesha inakuwa ni ngumu sana. Kwa hiyo si kwamba mchezaji anakuwa hana ule uwezo, lakini ni kwamba makocha au benchi la ufundi katika timu kama hizi zenye pressure kubwa inakuwa ni vigumu sana kuweza kubadilisha ule mfumo au muunganiko ambao yeye ameona kwamba una ushindi kwake. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba Neo Maema ni kifaa. Simba wamepata mchezaji, kama itakuwa ni tayari wameshamalizana naye, ni mchezaji ambaye ataleta ujuzi, ataleta uzoefu, na hata katika chumba cha kubadilishia nguo au vyumba vya maandalizi ya timu, lakini pia hata uwanjani ni mchezaji ambaye amejaa, ni mbobezi wa ujuzi pamoja na uzoefu wa mpira. Akiwa Bloemfontein Celtic alicheza na watu wakubwa, alifundishwa na makocha wakubwa, na ameweza kuwa ni moja kati ya wachezaji ambao tunasema waandamizi kwa kipindi kirefu. Na akiwepo Mamelodi unaweza ukaona kabisa kwamba kwanza uwepo tu wa kuwepo kucheza katika timu kama Mamelodi inatosha dhahiri kuonyesha kwamba huyu mtu ameiva kiasi gani. Ni mmoja kati ya wachezaji wazuri sana. Bloemfontein Celtic ilikuwa ni timu moja tishio sana, wakiwepo na timu ya na kombe la mashindano kama Macufe Cup, ambako timu nyingi maandalizi kabla ya mechi kuanza, ligi kuanza, yalikuwa yakifanyika huko. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye alikuwa na uwezo mkubwa na alifanya inavyotakikana kupeleka kile alichokuwa nacho. And delivering yake ilikuwa ni kubwa sana, na ndio maana hata timu ya Mamelodi hawakusita kuweza kumsajili mara baada ya kuona kwamba jahazi la Bloemfontein haliko sawa, wakawa wamemuingiza katika kikosi chao. Ni kwa sababu uwezo wake ni mkubwa na ulikuwa ni mkubwa, na nina hakika hata anapopewa nafasi huwa anaonyesha kwamba kile kitu kilichosababisha yeye akaingia katika vitabu vya Mamelodi bado anavyo na huwa anafanya vyema zaidi. Sema tu sasa ndio kama hivyo ninavyosema, makocha wana tabia hizo, na unajua soka siku zote wanasema inakuwaga na tabia fulani hivi, huruma inakosekana wakati fulani, kwa sababu mtu anaweza kuwa na uwezo mkubwa, lakini ukashangaa maelewano au ukaribu wake na kocha au mfumo wa kocha unamweka pembeni, vitu kama hivyo. Lakini kwa uwezo, Maema ni moja kati ya wachezaji au tunaweza kusema vipaji ambavyo Afrika Kusini iliweza kuvurudia, na wanazungumza hivyo, wanatambua kwamba ni nani na wanajua, na wengi wameshangaa kwamba kwa nini labda asiende timu zingine za hapa jirani kama Orlando Pirates au timu zingine kama Amazulu au zingine za hapa ndani, amekwenda huko na kwenda Afrika ya Kusini. Kwa hiyo yote juu ya yote, wote wanatambua kwamba kuna kitu anakipeleka au ataweza kukikabidhi huko au kukirejesha, kulipa ile hisani au fadhila ya timu yoyote ambayo itahitaji saini yake.
Na kwa kiasi kikubwa ni kwamba yeye alikuwa anacheza sana nafasi ya kiungo mshambuliaji na si kwenda kumaliza kule mbele. Na katika hizo nafasi ambazo awali alikuwa akianza vyema, na baadaye alikuwa wakati mwingine wanaweza kuwa wanajaribu kumsogea mbele zaidi katika mifumo tofauti tofauti. Na hili linaonekana kwamba baada ya kumpa ile nafasi ya kwenda kuwa anamaliza kule, ndiko hasa ikawa ni tofauti na ile asili yake ambayo ni kiungo wa kushambulia, ikawa ni tofauti na mshambuliaji kama mshambuliaji. Kwa hiyo hapa ndipo hasa alipokuja kuonyesha kwamba okay, basi akae pembeni na Keagan Dolly achukue nafasi ile pale. Kwa hiyo ni aina tu fulani ya mfumo ambao alipotoka alikuwa akicheza katika nafasi tofauti, na hapa alipocheza wakataka kumjaribu nafasi nyingine, wakati huo kukiwa kuna watu wengi katika hiyo nafasi ambao ukiweza kufananisha unakuwa ni kama vile unamchukua samaki kutoka katika mto kumpeleka baharini. Unajua huku kuna maji chumvi, huku ni maji baridi, inakuwa ni vitu tofauti kidogo. Nadhani hapo ilikuwa kuna aina fulani ya kuweza wazungu wanasema struggling, ya yeye kuweza kuichukua ile nafasi na kuitendea haki. Kumbuka Mamelodi ni timu kubwa ambayo inahitaji matokeo kwa haraka na si majaribio. Sasa hapo ndio hasa ikawa nafasi yake kidogo ikaanza kuwa na mashaka ya hapa na pale. Ni mzuri sana kwa sababu kama nilivyosema hapo awali ni kiungo mshambuliaji na si kana kwamba yeye ni mtu ambaye hupenda. Okay, anapopata nafasi ni mtu ambaye anajaribu, anapiga sana kwa sababu walikuwa wakiweza kumfananisha na Hlompho Kekana katika namna ya kuweza kupiga mashuti nje ya 18 anapokuwa anapata nafasi. Ni mchezaji ambaye siku zote anaweza akausoma mchezo kwa haraka, lakini pia kitu kingine ambacho ni kizuri kwake ni mchezaji ambaye miguu yote anajitahidi kutumia miguu yote miwili kwa wakati unaotakikana, tofauti na mtu ambaye anakuwa labda yu katika mguu mmoja. Ni mchezaji ambaye ana nafasi nzuri na ni mzuri sana katika dribbling. Na kama wengi wanavyojua watu wa Afrika ya Kusini ni watu wazuri wa kuchezea mipira, lakini pia ni mepesi katika kukokota mipira naweza nikasema, na hata pia pasi zake ni pasi ambazo zinakuwa ni mujarabu sana, pasi ambazo zina macho, naweza tukasema vitu kama hivyo. Kifupi naweza nikasema muunganiko wa watu hawa siku zote, kwanza siku zote huwa wanachukulia undugu, yani undugu wa karibu. Kwa hiyo nina hakika kabisa kwamba hawezi kumwangusha countryman mwenzake, yani raia mwenzake, na akiwa anajibu ile hisia ya upendo, hisia ya kukubalika na mtu ambaye yawezekana Simba waliweza kuzungumza vizuri na Fadlu Davids kuangalia ni sehemu gani mwaka au msimu uliopita timu ya Simba ilikuwa imefikia au ikaona ni sehemu gani ilikuwa ina mapungufu, naye akaweza kuongeza neno. Kwa hiyo sasa anapokuwa amemuingiza mtu wa namna hii, moja kwa moja nina hakika kabisa kwamba mchezaji huyo hawezi kamwe kuweza kuangusha benchi la ufundi na watu ambao walimpeleka pale. Chukulia pia ni mtu ambaye kisoka tunasema ni mtu aliyepevuka, ameshakuwa ni mchezaji, amecheza michuano mara kadhaa, michuano kadhaa, na amekuwepo katika timu ambazo zimeendeshwa na kutengenezwa kitaalam zaidi katika masuala ya academic. Ni mchezaji ambaye yani tunaweza tukasema ni mchezaji kamilifu, na mchezaji kamilifu siku zote huwa anajua nini maana ya kuweza kupokelewa na namna gani yeye anatakiwa atoe kupokelewa, kwamba ana jambo la kuweza kulifikisha. Kumbuka kwamba hapo Simba alishakuwepo Mwanjali ambaye Benjani alikuwepo, ametoka Mamelodi Sundowns. Kwa hiyo huyu naye na Mamelodi huwa wana tabia ya wachezaji wao au wenzetu huku wana tabia ya kuwa na wachezaji wa zamani kufanya rotation, wanafika wanaongea na wachezaji waliopo, wanawaambia nini walichokifanya, nini walichokiona. Kwa najua kabisa kwamba Mwanjali aliweza kuwa na nafasi ya kukaa na kuongea na wachezaji wengi waliokuwepo Mamelodi Sundowns wakati huo au wa hivi sasa wanaitambua Simba, na Mwanjali aliwaelezea nini maana ya kuwepo pale Simba na vitu kama hivyo. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba uwepo wa Maema katika umri aliokuwa nao, katika uwezo aliokuwa nao, na kuhusisha kwamba hatakuwa mchezaji wa kwanza kutoka Mamelodi kucheza Simba, basi anaweza akawa anachukua ule mwendelezo na atafanya vyema zaidi, kwa sababu atakuwa chini ya kocha ambaye anafahamu tamaduni na asili ya mchezaji yeyote wa Afrika ya Kusini. Kwa hiyo nina hakika Simba watakuwa wamepata turufu iliyo bora kabisa katika lile wanasema kurasa zake za karata walizokuwa nazo mkononi. Hii ni ishara kubwa kwamba Simba wanataka kurejesha ufalme wao wa nyika, waweze kutoka katika kiza walichokuwa nacho ili waweze kurejea katika mwangaza. Nina hakika kabisa kwamba kwanza uwepo wa wachezaji au kichaka kikubwa cha wachezaji wenye vipaji vya aina tofauti kunaleta wenyewe ndani kwa ndani wanakuwa na ile ari, wanakuwa na michuano ya namna ya kufanya vyema zaidi. Siku zote mnapokutana watu wenye kariba ya aina inayofanana, yani katika ubora uliokuwa madhubuti, ndio hasa inapoleta manufaa katika timu, kwa sababu si kana kwamba watanyimana pasi, hapana, lakini watazichukua zile nafasi ambazo zinafanyika kwamba nilipopewa nafasi hii mimi sikufanya ajizi, nilitekeleza. Kwa kuna ule mvutano au mbishano wa wenyewe kwa wenyewe katika masuala ya ubora, na hili ndilo hasa litakalopelekea mafanikio katika timu. Na ndio maana timu huwa mara nyingi inaweza ikachukua mchezaji mmoja wakachukua na wachezaji wengine wawili katika nafasi hiyo moja ili kuleta competition katika nafasi hizo, na yeyote anayepata nafasi anaitumia vyema, na hili ndio hasa linalopelekea mafanikio katika timu. Nadhani hata ukiangalia upande wa pili wale watani wao wa jadi wamelifanya hilo hasa katika kuimarisha na kuinua ari ya wale wengine, ili kusudi unapoona mwenzako anapofanya vyema, ukipewa nafasi unaifanya vyema zaidi katika rotational, na baadaye hiyo rotational huwa ikishagota ikafikia sasa kilele cha mafanikio, basi wale waliokuwa katika nafasi ya 11 bora wanabakia pale, na ndio hili ambayo ndio lizungumza sasa katika timu zingine kwamba watu wanashangaa kwamba kikosi chao kinatabirika kwamba lazima fulani ataanza fulani, lakini huwa inachukua muda, na kwa sababu kama unavyosema sawa, atakuwepo labda na huyo Budo atakuwepo na Mpanzu, nina hakika kabisa kwamba itakuwa ni hatari sana, na mchanganyiko huu pia utaleta ladha fulani yenye mafanikio makubwa kwa Simba. Kiasi kikubwa sana. Nasema kiasi kikubwa kwa sababu ukichukulia kwanza, yeye anatoka katika mkono wa Fadlu. Fadlu anamjua vyema. Ukizungumzia Maritzburg United, Fadlu alicheza pale, lakini mbali na kucheza alikuja kuwa kocha msaidizi akaongoza, lakini baadaye walipoondoka makocha pale wamesoma kina Middendorp pamoja na makocha wengine, akarudi akawa kocha mkuu. Kwa huyu kijana kwake yeye ni kama vile upande wa pili wa mkono wake, wanasema. Kwa hiyo anafahamu ni kitu gani anaweza akakivuta. Wataalamu wa masuala ya mazingaombwe wanasema anaweza akavuta chochote kutoka kwenye hewa. Inamaanisha kwamba kutoka kwa Rushine yeye anajua kabisa ni kitu gani anaweza kumuongezea au ni kitu gani sasa anaweza kukihitaji na akikatoka kwa mchezaji huyu ambaye yeye anamfahamu tangu wakati huo alipokuwa anacheza katika timu ya Maritzburg United, na baada ya hapo amekwenda Mamelodi. Hiyo yote inaonekana dhahiri kwamba ni mchezaji wa namna gani. Huyu kwanza ni beki wa kati, huwa anaweza akacheza pia kama kiungo mkabaji, na kutokana na height yake na alivyojijengeka kimichezo zaidi, ni mchezaji ambaye mara zote amekuwa ni msaada sana kwa mipira ya juu, mipira ya hewa, lakini pia anapokuwa na height ya kutosha na urefu wa kutosha, kufika katika eneo ni tendo ambalo ni la haraka sana. Ni mchezaji ambaye ni mwepesi, anaweza kusoma vizuri mchezo na ni mtu ambaye anajua ni wakati gani, timing yake ni nzuri sana katika kufika katika tukio, na anaweza kusoma haraka sana mchezo na kuelewa namna gani anaweza kuwachezesha wenzake. Ni mchezaji ambaye mbali na jinsi alivyo, lakini ni tofauti na mabeki wengi. Ni mabeki ambao hawaigharimu timu. Unajua kuna mabeki ambao siku zote bahati mbaya huwa wanakuwa ni mabeki wa kufunga, wengine anakuwa ni mtu wa kusababisha rafu ambazo zinakuwa zina madhara katika timu, kama vile zinatengwa labda nje kidogo ya 18, na wengine wanasababisha hata penalty. Lakini huyu kutokana na hiyo proper timing aliyokuwa nayo, mikimbio yake mizuri na jinsi anavyoweza kusoma mchezo, amekuwa ni mmoja kati ya kiongozi anayeongoza sana katika nafasi ya nyuma, anakuwa nyuma ya golikipa. Yani baada ya golikipa yeye anafuata, Ni mwepesi sana, ni mtu ambaye ni kiongozi naweza nikasema. Kwa hiyo Simba wanaweza wakawa wamepata nambari kama atacheza namba 5 ambayo inaweza ikawakumbusha wengine huku kushoto, kulia, namna gani tufanye na kitu gani kiweze kufanyika. Lakini pia hata kama namba 4 anakwenda katika ile halfback 4, labda katika kukatika na vitu kama hivyo, ni mwepesi na ni mzuri sana kwenda kuziba nafasi inapotokea labda hizo penetration passes, interruption yake ni nzuri, na ni mchezaji ambaye anaweza kuelewa mwenzake wakati huu aende au asiende. Ni mzuri sana kwenye mawasiliano, naweza nikasema a good communicator. Yeye unajua wengi ambao mimi nimeshuhudia, naweza nikasema katika asili ya watu wa jamii yao, wengi wao kama sio washambuliaji ni viungo. Japokuwa namba 5 wapo, lakini si wengi kihivyo, namba 4 na 5. Lakini akimaliza kama namba 5 ni mzuri, akicheza kama 6 ni bora zaidi, kwa sababu anaweza akazuia na kuweza kuanzisha pia mashambulizi vizuri sana akiwa katika akizima pale kama sita. Kwa hiyo nasema hivi kwa sababu kumbuka kuna jamii, nikizungumza hivi unajua kila jamii ina aina yao na anafuata ni nini. Tunazungumzia watu kama kina Steven Pienaar, unazungumzia kina Quinton Fortune, hao wote ni jamii yao, ni Carats. Ukiwaita hivyo mara nyingi hawapendi, lakini ndio inakaa hivyo, yani warangi rangi. Wengi wao wako hivyo, lakini katika ushambuliaji utaangalia wanakuwepo watu kama vile wakina Mark Williams kipindi hicho, wakina Shaun Bartlett na vitu kama hivyo. Na huku golini unakuta golikipa kama Ronwen Williams amekuja kumfuata kama Cat Moses, na alikuwa golikipa wa Pirate na pia wakina Wandel na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kuna nafasi zao watu wa jamii hiyo wakizicheza wanakuwa wanazicheza vizuri sana, kwa sababu ndio kama asilia, yani ni asili ya nafasi hizo. Katika mafanikio kuna mambo mengi. Ninaweza kusema kwamba kocha Fadlu Davids mara baada ya kuletewa kocha mwingine Orlando Pirates, yeye alisema mimi nilidhani ninatosha, sihitaji kuwa msaidizi wa mtu, nahitaji kuwa kocha mkuu. Hili ni neno na ni kauli ya kishujaa sana. Hakuna mtu ambaye atakwenda kujiunga na watu ambao ni wa goigoi na watu ambao ni waoga kwenye mafanikio. Hivyo nina imani kabisa wachezaji hawa wanafahamu wanakwenda kukutana na kocha wa namna gani, mwenye ari, mwenye nia ipi. Na hili amelionyesha mara baada ya kufika fainali ya kombe la shirikisho, ikiwa amebakiza ncha chache sana kuchukua kombe hili, na haya ni mambo ambayo anataka sana. Hata yeye kubaki hapo Simba, nina imani kabisa kama alivyosema, ana mradi ambao haujakamilika, kwa sababu hili kombe ilibakia nusura aliweze alikamate. Sasa hawa wachezaji wanaokuja huko nao pia yawezekana wana sentence, wana kauli ambazo wali nazo mioyoni mwao kwamba tunataka tuwaonyeshe kwamba hatukupewa tu nafasi, sisi tunaweza, iwe hapa au iwe popote pale. Kwa hiyo nina hakika kabisa kwamba hawa ni kama faru waliojeruhiwa au nyati aliyejeruhiwa, watakuja na moyo na ari kubwa sana, ambayo nina imani kabisa kwamba ligi ya nyumbani itakuwa ni moja kati ya ligi ambazo itaongezeka, maana inaangaliwa mpaka hivi sasa watu wanafahamu. Nadhani ulikuwepo mwenyewe, uliona kuna watu wamevaa jezi za Yanga, watu wamevaa jezi za Simba, ukimuuliza sasa ndio. Kwa hiyo ndio hivyo, wachezaji wengi wa hapa wameshaona kwamba kabla ya kwenda hata mbali zaidi, kwanza tuteremke hapo Tanzania tukacheze kidogo ligi ya pale, alafu tuone dunia inakwenda vipi. Ni ligi kubwa nikikwambia hivyo, kwa sababu wanakumbuka. Kumbuka kwamba hapo alitoka Nonda Shabani Papi, lakini pia kuna wachezaji wengine kama vile Mbwana Samatta, naye hatuwezi kumsahau, naye anatamkwa siku zote kwamba ni mmoja kati ya wachezaji ambao walicheza, lakini akaenda akacheza ligi ya hata Uingereza, japokuwa bahati mbaya hakuweza kukaa sana, lakini anakumbukwa hivyo. Pia kumbuka kwamba kuna wachezaji wengi ambao kama ninavyosema wakina Mwanjali, lakini kina Davis Mwape alicheza Orlando Pirates, akaja akacheza Yanga. Unaona wachezaji ambao, kwa hiyo ni ligi na ni kitu ambacho kinaonekana dhahiri kwamba si kuporomoka kwa mchezaji, inaonekana kwamba anaenda kutafuta kuliko majani ya kijani zaidi, yani katika malisho yaliyo bora, si kwamba hana kiwango. Na mtu yote anayesema hivyo hafahamu soka, hajui kwamba ni nini hasa kinaweza kikatokea au ni nini kiko ndani ya mchezaji. Mchezaji anaweza kushangaza wakati wowote, huku akafanya hivi, huku akafanya tofauti.
Lakini yote juu ya yote ni kwamba ligi yetu lazima tuiheshimu na tuipe heshima yake, na si kana kwamba mchezaji anapokuja hapo eti ni kwamba amekuja kutafuta nyumba ya kwenda kuzeekea. Hapana, hapana, ni sehemu ambayo anataka kutengeneza history na abaki katika kumbukumbu na vitabu vyenye kumbukizi za walio bora.